Baba, asante kwa upendo wako, asante kwa fadhili zako. Ni wakati mwingine tena tunapokuja mbele zako katika kipindi hiki cha Kaa Uweponi. Jifunue kwetu Baba, sema nasi kwa utukufu wako. Tunakuhitaji Mfalme, katika jina lako Yesu Kristo, amen.
Amen.
Basi Mungu akubariki sana kwa kuwepo leo tena katika kipindi hiki cha Kaa Uweponi.
Amen.
Mungu ni mwaminifu, ametupa neema tena ya kukutana pamoja mahali hapa. Kumbuka tunaendelea na ile operation ya kurudisha vilivyoibiwa. Vitu vingi vimeibiwa kwenye maisha yetu na inabidi virudishwe. Tulikuwa tunaangalia juu ya haki ya Mafarisayo ni ipi. Tukaangalia mambo mbalimbali ambayo yanatusaidia kuwa na haki. Yesu alisema msipokuwa na haki zaidi ya Mafarisayo hamtaingia kamwe kwenye ufalme. Na tunaposema ufalme wa Mungu, kuingia kwenye ufalme wa Mungu sio tu kwenda mbinguni. Ufalme wa Mungu, kumbuka, uko hapa duniani, hauko mbinguni. Ndio maana kwenye ile sala ya Baba yetu anasema salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, mapenzi yako yatimizwe, ufalme wako uje duniani pawe kama mbinguni. Kwa hiyo ufalme wa Mungu uko hapa duniani, na ina maana Mungu anatawala hapa duniani. Na anatawalaje? Kupitia sisi.
Amen.
Sisi tukiwa hapa duniani tuonyeshe uweza wa Mungu, tuzionyeshe nguvu za Mungu, tuonyeshe ustaarabu wa Mungu, tuonyeshe vitu ambavyo Mungu anavipenda. Sasa hiyo ndio iwe kiu yetu, ndio hamu yetu. Sasa ya haki ya kuweza kuingia, vigezo na masharti. Mafarisayo walijitahidi, walikuwa wanaonekana kwamba wao ndio nembo ya ufalme wa Mungu, lakini alipokuja sasa yeye mwenyewe mwana wa Mungu akasema no, hayo maisha mnayoyaishi sio, msije mkafikiri mnaweza mkapata haki ya Mungu kwa kuzitimiza sheria. Imeshindikana hiyo, ni kwa kumwamini Yesu. Sasa Yesu ndio akawa anatengeneza msingi mpya wa jinsi ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
Amen.
Akaanza katika ile kitabu cha Mathayo 5. Imeeleza vitu vingi sana, jinsi ya kuwa ya mtoto wa Mungu, yani kuwa mtu wa ule ufalme ukiwa hapa hapa duniani. Simliona heri wenye moyo safi watamuona Mungu, watapiga stori na Mungu kila wakati.
Amen. Heri wapatanishi,
Heri wapatanishi watakuwa ni wana wa Mungu.
wana wa Mungu.
Wewe usijiite mwana wa Mungu wakati una mabifu kila kona. Patanisha watu.
Amen.
Watu wamegombana, wanasema wakome tena, wasizoee, asikanyage hata hapa. Unaona, wewe sio mwana wa Mungu. Ndio maana Yesu kuna wengine akasema nyinyi wazao wa nyoka afu mnajifanya wa Ibrahim. Kwa sababu ya nini? Maisha mnayoyaishi hayaonyeshi kabisa kwamba nyinyi mmezaliwa na Ibrahim. Kwa hiyo swala usije ukasema tu oh, mimi mwana wa Mungu mimi, tuyaone matunda.
Amen.
Tuyaone maisha yako yakoje. Ukitaka zaidi soma Mathayo 5 yote, alafu utaona life la wana wa ufalme, au tuyarudie.
Amen.
Na leo tutaona juu ya kusamehewa na kufutiwa mashtaka, kufutiwa hati ya mashtaka.
Amen.
Ya mara nyingi napowaombea watu utakuta kuna mashtaka yanawafuatilia yanayosababisha, pamoja na kwamba wameokoka, wamesamehewa dhambi zao, lakini unakuta bado wanapita kwenye changamoto mbalimbali. Kumbe kuna mashtaka ya kichawi ambayo yanawafuatilia. Na kipindi kilichopita tuliuliza mshtaki ni nani? Tukakuta shetani mwenyewe ni mshtaki. Anazunguka zunguka, akipata mtu anammeza.
Sasa sijui mambo gani yamemezwa kwenye maisha yako. Alafu tukaona vile vile zile sheria za Musa hivi na hivi na hivi vinatushtaki. Labda makosa yalifanyika huko nyuma na laana zinaendelea kutafuna kutafuna. Sasa pasipokuwa na maarifa jinsi ya kuzishughulikia, zitaendelea kutesa maisha yetu. Alafu tukaona pia maisha yetu ya kawaida tunawindwa. Umefanya hiki tayari, mwenzako kakupeleka kwenye mashtaka fulani, unakuwa umekamatwa, umezuiliwa. Lakini Mungu ni mwaminifu, leo ametupa nafasi jinsi ya kuona namna gani tunasamehewa na kufutiwa mashtaka.
Amen.
Unajua, unapoyapata haya maarifa yanakusaidia wakati wa kuomba. Unaomba kisheria, sio tu kwa kunungunika tu, jamani, mpaka lini sasa hivi? Yeye. Fuata sheria, wakili yuko pale, atakupa mbinu zote. Okay, hebu tusikilize amenaswa moja hapa.
Risa tatenene neke nisitaita nike nisaite saite saike tinaisa se te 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 yes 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 te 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 te.
Amebeba taa, anaenda kijijini na watoto wake na wengine, lakini amefika akimulika taa, zile taa za kule zimefifia, kila chumba zimefifia. Nini kinaendelea kwenye maisha yake? Yes, funua Baba Mungu, funua yote.
Rikasiki rikisiki.
Yesu amekuja kwa,
Oria baba baba baba.
ataponea wapi?
Orika rika rika rika.
Ni wewe tu Bwana ndio mwenye majibu yake.
Orika kana hapana.
Ili zoezi liendelee, malaika, kila mtu achukue cha kwake.
Hapana.
Hapana nini?
Hapana.
Kama ni eneo la ndoa,
Hapana.
kama ni eneo la uchumi,
Usifanye hivyo.
kwani kuna nini?
Acha, baki navyo wao, acha baki navyo wao.
Mungu ndiye anajua
Jamani.
kipi ni cha nani, kipi ni cha nani.
Hapana.
Kwani vipi? Ilikuwaje? Yeye anamuota tu huyo mtoto wa shangazi, wewe wako naye naye vipi?
Ai.
Kwani ni nini? Ingawa mwenzake mambo yanaenda vizuri, yeye anamgonga kweli kweli.
Ai, kweli. Ni kweli, lakini
Kwa nini inatokea hali hii?
huyu hatutaki aende.
Ha? Si kila mtu na maisha yake bwana,
Hapana, hapana, hapana.
yanawahusu nini ya huyu? Nini kilifanyika katikati ya? Nini kilifanyika? Elewa kweli na shangazi yako, lakini maisha ya watoto wa shangazi yako vizuri.
Usirudishe vitu vyake, viache tu, viache kwa yule, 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 viache, viache, viache.
Kwa hiyo na maana yule aliondoka na vya huyu vilichukuliwaje? Nasema ni marejesho. Mungu amesema nitakurudishia vilivyoliwa. Ndoa hapana, huyu ateseke tu kwenye ndoa. Hapana, Mungu anarudisha leo tena, ndio siku yake ya kurejeshewa. Yes. Nguvu za Mungu zipite. Unasema vinarudi, vinarudi. Yes. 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 Malaika wako kazini. Cheki. Cheki. Wanachi. Wanachi.
Anaachia mpaka kwa watoto. Nguvu za Mungu zinapita. Anaachia. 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 Kwa damu ya mwana kondoo. Achia. Anaachia. Kila eneo. Kila eneo. Nguvu za Mungu inaachiwa. Inaachiwa. Inaachiwa kila kitu. Rika haonewi tena. Niko poka. Iko poka. Rika kila eneo lililochukuliwa. Ridomosa kata. Vazi la utakatifu alilichukua mpaka vazi la utakatifu. Yes. Eh? Hizo dhambi zinazomvamia. Rika yes. Ribo satata. Niko anavalishwa. Anavalishwa. Ribo satata. Ribo tatata. Anarejeshewa. Yes. Nguvu za Mungu zipite. Mpaka viatu vyake vilichukuliwa. Moto. Moto pite. Kwa damu ya mwana kondoo. Kila kitu kiachiwe. Ulijua atakuwa apate nini?
Apate maisha mazuri.
Maana uliyadhibiti kabisa. Leo imekuwaje?
Nilidhibiti bila mama yangu. Mimi na mama yangu.
Mlitumia njia gani kudhibiti?
Nilidhibiti.
Mlitumia njia gani kudhibiti?
Nilidhibiti. Mimi na Februaria. Mimi na bibi yake nilidhibiti.
Mlitumia njia gani?
Tukadhibiti. Tukadhibiti.
Mlitumia njia gani? Si alilelewa kwenu? Amekulia hapo.
Damu yake. Damu yake tulichukua. Mimi Februaria nilichukua damu yake huyu.
Damu ipi?
Damu yake ya siku. Nikaichukua.
Nikaipeleka wapi?
Nikapeleka kwa mganga. Akadhibiti.
Kwa hiyo akabadilisha maisha ya huyu akaja kwako na kwake leo mwisho. Leo mwisho. Jamani.
Tulidhibiti. Mwanangu akaolewa.
Kwa heshima.
Aliolewa na heshima kubwa eti. Wewe ilikuwa ni huyu. Mungu alimfunulia.
Yes.
Lakini hakuelewa.
Yeah.
Mwanangu akapata heshima. Mwanangu akasoma.
Lakini alikuwa ndio alitakiwa asome.
Huyo kutoka
Jamani. Na huyo alifunuliwa.
Alifunuliwa.
Aliota ndoto.
Aliota kabisa, alipata mume na mwenye heshima kubwa, lakini tulizuia, tukatanguliza, si akaolewa wa kwanza na huyo akafuata.
Ni sapata.
Na watoto wamepata miezi zilitofautiana. Wa kwanza akapata mwanangu na akapata watatu. Yaani mwanangu wa kwanza, mjukuu wangu.
Leo Mungu anarudisha. Kwa Mungu yote yanawezekana. Anarejesha. Kwa Mungu yote yanawezekana. Vinarudishwa kwa Mungu. Yes.
Tumemtesa sana.
Mama yake mzazi.
Tumemtesa sana.
Nikaposata.
Mimi na mamangu Febronia.
Nisamatata.
Mimi na marehemu. Malipo yetu
Lakini ulimtesa.
Lakini hawajui. Hawanijui hao. Wajifanya ni mtu mzuri.
Mungu anajua.
Mwenye roho nzuri.
Anayafunua yote.
Lakini nina mambo yangu nafanya.
Leo mwisho. Leo mwisho.
Ai.
Mungu ameyafunua wazi. Haya, rejesha kila kitu. Yes, nguvu za Mungu zinapita tu. Haleluya.
Amen.
Haya, hiyo ni mojawapo ya amenaswa, vitu ambavyo vinasikika live, jinsi ambavyo mtu anaishi maisha ya mtu mwingine. Huyu kuna ndoto alikuwa anaziotaota, yuko yani mara kwa mara yuko na mtoto wa shangazi yake, mara yuko kwa shangazi yake. Vindoto vinakuja kuja mara kwa mara. Sasa wengi wamekuwa wanapuuza vitu vya namna hiyo, ndio maana tunataka tukufunulie kabisa uone vita iliyoko kwenye ulimwengu wa roho. Sasa tulipoanza kuombea hiyo ndoto, ndio akaanza kulia kiasi hicho. Anasema sikutegemea kwamba wanaweza kagundua kitu hiki. Wengi wanaishi maisha sio ya kwao. Cha kwanza aliota ameolewa kwa heshima sana, ndoa ya kifahari, lakini akashangaa kile alichokiota cha kwake ndicho kikatokea kwa mtoto wa shangazi yake. Lakini na yeye hakupita muda akaja akaolewa, lakini ndoa hiyo ni ngumu tena, ilienda tu juu kwa juu, na sasa hata amerudi kwa Mungu wake atake kuibariki ni ngumu. Kitaka hata kubariki ndoa kanisani, yani ni ngumu. Kuna ugumu yani wa hatari ambao mpaka unasema hivi kwa nini? Sasa tunaona hapa wanalalamika, usichukue hiyo neema yake ya ndoa, viache kwa yule yule. Unaona? Sasa ya, alafu kuna kitu kingine ambacho nilijifunza hapa. Kuna vazi la utakatifu. Aliibiwa vazi la utakatifu. Yaani anajitahidi aishi maisha matakatifu, lakini anajikuta tu tayari ameshaanguka dhambini. Tukisema kitu hiki ni nini? Na ndani ya moyo wake ana kiu ya kumpendeza Mungu, lakini vitu tu kinaibuka tu ghafla, nakuta kumbe hilo vazi wamemvalisha vazi lingine ili waendelee kupata uhalali. Hizo hati za mashtaka, kwamba uendelee tu kushtakiwa, kwamba ukiishi vizuri maisha matakatifu. Ndio maana unakuta mtu mwingine anawekwa kwenye kona ili tu azambishwe tu, lengo lao tu ufanye dhambi, alafu wenyewe waendelee na kile. Wewe unabaki kujilaumu, jamani, sikukusudia wala haikuwa nia yangu, ni nini tena, ni hali tu wenyewe kule, kumbe kitu wanaboresha. Kwa hiyo wakati mwingine unapopita kwenye magumu sana, kuna mahali shetani anataka akupeleke. Yaani ana lengo tu, labda ni hali ngumu ya uchumi, au unakuta mwili uko huko tu unakupelekesha kule usikotaka. Unaona, inakuwepo nguvu imeachiliwa. Haka mtu unashangaa, wengine unakuta ni kwenye pombe, wengine ni kwenye uzinzi. Unakuta inakuja kiu ambayo sio ya kawaida. Paka kama ni pombe mpaka ipate popote pale ilipo. Akisha kunywa tu, ujue kuna mtu ameshamseti. Anahakikisha ukiingia tu dhambini tayari ye kwake mambo yanakaa sawa. Wengi wapo kwenye vifungo vya aina hiyo, na namna ya kutoka inakuwa ni ngumu sana, mpaka ugundue namna ya kuingia rohoni sasa kumtoa huyu mtu. Na viatu vyake vilichukuliwa pia, hawezi kumiliki vitu vile ambavyo Mungu amevikusudia. Unaona? Na ilianzaje? Wakati anaishi na wale watu, kuna siku mkataba ulifanyika, walichukua damu yake ya period, kapelekwa kwa mganga, wakafanya vya kwao. Kwa hiyo tangu hapo ilibadilisha kabisa sura ya maisha ya mtu. Kwa hiyo mara nyingi tunapoomba ni vizuri sana kutafuta chanzo. Chanzo. Na wengi hawapendi kusema vitu vya namna hii. Vingine vinatia aibu, vingine vinakera, vingine hutaki kuvikumbuka, vingine unavipuuzia tu. Vingine unakuta kuna hofu tu kubwa inakufunika kwamba usiseme hiki, usiseme hiki. Unaona?
Kwa hiyo unakuta mara nyingi sasa wakati tunafanya huduma kama hizi, kinapofunuliwa kitu cha namna hiyo, unakuta vifungo vya hatari sana. Juzi nikawa namwombea mwingine, ilikuwa ni anateseka naye sana kwenye ndoa. Mume wake ni mlevi sana. Lakini kumbe kuna hati ya mashtaka ilikuwepo. Huyu mume wake kabla hajamuoa yeye alikuwa na mwanamke mwingine, walikuwa na mahusiano tu, akampa mimba na wakaidiana kuoana. Pompa ile mimba baadaye akamwacha. Na yule kwa sababu ya uchungu aliokuwa nao akatoa ile mimba. Alafu wakati anatoa akasema, akaenda kwa yule mganga akamwambia, huyu mwanaume aliyenipa mimba asije akapata raha kwenye maisha yake yote, na kama atabahatika kuoa huyo mwanamke atakayekuwa naye, yani kusiwe na mahusiano yoyote na asizae mtoto yoyote. Yani aliongea maneno magumu sana. Ati namuombea sasa ndio vinafunuliwa hivyo vitu ambavyo vilisemwa. Sasa huyu mama watu leo anasema mume wangu hata simuelewi ni wa aina gani. Mimi nalala kitandani, yeye kwenye kochi. Yeah? Yani hapo ndani ni vurugu.
Sasa imerudi kwake au ni kwa huyo mke mwenzake tena?
Yale maneno yanafanya kazi.
Kwake yeye mwenyewe.
Yeah. Kwa huyo mwanamke sasa aliyeolewa kwenye ile familia. So mwanamke kaokoka ndio kaja kwenye maombi. Ndio stories zinaanza kufunuliwa kwamba kuna mwanamke aliwahi tendwa na huyu bwana wako. Ndio maana wewe leo unapita kwenye haya mapito. Kwa hiyo hati za mashtaka huwa zinakuwa ni nyingi nyingi. Usije ukafikiri ukiimaliza hii moja basi imekwisha. Zinakuwa ni nyingi nyingi. Alafu sasa kadri unavyosogea mbele za Mungu, Mungu anafunua na hii na hii na hii, ili sasa uishi maisha ya kwako, yale ambayo mbingu iliyakusudia.
Samahani mtumishi.
Mtumishi, hapo nina swali.
Sasa kwa maana jinsi huyo mwanamke anavyopita katika hayo mapito, kwani yule mwanamke yeye anakosa gani wakati yule mwanaume yeye ndo aliokuwa amemtenda yule mwanamke akaja akaoa?
Nina swali.
Sasa alivyokuja kuoa ndo yule mwanamke anapata shida. Sasa huyo mwanamke hiyo shida kwa nini impate wakati yeye hajahusika katika jambo lolote? Inakuwaje hapo?
Ndio maana mama anaweza kafanya kosa lakini watoto wote wakateseka huko nyuma. Unaona? Kwa hiyo unakuta tuko kwenye ulimwengu ulioharibika, sawa? Tangu Adamu alipokosea. Kwa hiyo kwa mtu mmoja alikosea, sisi tunaingia kwenye matatizo. Lakini kwa mtu mmoja alipatia, sisi tunatoka kwenye matatizo. Hicho ndicho uelewa. Usiseme kwa nini mimi niteseke. Jua kwamba okay, nilizaliwa katika mkondo huu na ninatakiwa kutoka kwa kupitia nani? Mmoja aliyepatia. Mmoja alikosea, wote tukaingia kwenye matatizo. Sasa mmoja amepatia, tunao uwezo, neema ya kutoka kwenye haya matatizo kwa kupitia, kwa kumwamini huyo.
Mtumishi, hapo nina swali kwamba hapo tumeona huyo dada kwamba nyota yake ilichukuliwa akawa anatumia mtu mwingine ya ndoa.
Yeah.
Sasa swali langu ni kwamba tuliona asilimia kubwa watu wengi unakuta kwamba labda mtu akimpenda mume labda uliokuwa naye ndo anaweza kufanyia nguvu kama hizo akamchukua yule mume. Sasa hapa inakuwaje? Swali langu ni kwamba inakuwaje mpaka achukue ile nyota aitembelee yeye, na wakati nyota ya kibali cha kuolewa kila mtu anacho kibali chake cha kuolewa. Sasa uwaje atembee na kile kibali changu cha ndoa kule ndani kwake, na wakati huyo mwanaume sina mahusiano naye wala huyo dada labda kama ni rafiki tu. Sasa iwaje hii nyota ifanye kazi kwake apate kibali cha kuolewa na nyota yangu?
Unajua hivi vitu usichukulie kama vile kitu kinaonekana. Nilikuwa nafuatilia masomo ya Mwalimu Mwakasege anavyofundisha Komoshi jinsi baraka zinavyochukuliwa. Unapotamka tu neno baraka, ni uwezo ulioko ndani ya mtu wa kufanya jambo.
Wanaposema baraka zimechukuliwa au kibali kimechukuliwa, unajua ili mwanaume aje akuchumbie iko nguvu fulani inayomsababisha. Sasa ile nguvu ikiondolewa, ndugu, utaonekana kama kikaragosi kila kona, hawakuelewi. Unaona, ile baraka ikiondoka, sawa, utafanya kazi, utapata utajiri, lakini hakuna neema ya Mungu ndani yake. Sasa ile neema ndio tunaita baraka au kibali au nyota ya mtu.
Sasa kwa mfano mimi nikisimama naombea nyota yangu ya ndoa irudi. Ikirudi ile nyota, je, yule mtu ambaye aliochukua nyota yangu na yeye ndoa yake inavunjika au inakuwaje hapo?
Hali inakuwa ni mbaya kwa sababu haya maagano yalifanyika kwenye ulimwengu wa roho. Unaona, hali kwa yule inakuwa ni mbaya kabisa, na ndio maana vita inakuwa kali. Maana mtu anapoona mambo yake yanaenda vizuri, ghafla wamechenjiana kule ndani, hakuna amani, ni vurugu tupu. Unaona, yaani maana ile neema imerudi kwa muhusika. Na wewe huku kama ndio umeolewa unashangaa, mbona mume alikuwa kituko namna hii, mbona amani imeanza kurudi?
Hata kama akiwa mume sio sahihi kwako. Maanake hapo sasa nyota ya ndoa imeondoka kwangu.
Sasa
Nitaolewaje na mtu ambaye alikuwa sahihi? Si lazima atakaye kuja atakuwa sio sahihi tu kwangu.
atakaye kuja kwako. Ndio maana kitu cha kwanza, sawa, ni ile nguvu ya kiungu katika ulimwengu wa roho. Yani lile agano livunjike, alafu sasa nguvu ya ile iliyokuwa inakuzuia tunaita laana, nguvu ya kukufanya ushindwe, ukose. Alafu na baraka, inawezekana aliyekuoa ni sahihi, sawa, lakini ile neema haipo. Kwa hiyo mko sahihi lakini mnasota wote. Ni mtu sahihi lakini ni chapombe, ni mlevi. Ni mtu sahihi lakini unaona. Sasa hapo Mungu ndio unampa nafasi yake kurudisha vilivyoibiwa. Sasa namna gani vinarudi, hiyo sio kazi yako. Yeye Mungu ana majeshi yake, ana shughuli zake, anajua namna anavyoweza kurudisha. Kama hakuwa sahihi, atamuondoa, atakuletea sahihi. Kama ni kazi, usishangae. Kama ni kazi haikuwa sahihi, utapelekwa kwenye sahihi. Unajua kitu ambacho Mungu anakifanya, anasema anarudisha miaka, sawa, iliyoibiwa, majira, siku zile ulizozipoteza, au ile hali, furaha, amani ambayo ulipoteza, ambayo imechukuliwa. Sasa namna ambavyo Mungu anarudisha ni fumbo kubwa sana, lakini kitu ambacho unatakiwa ujue ya kwamba Mungu anarudisha. Sasa kwa jinsi ya kibinadamu unaweza ukaona haiwezekani, haiwezekani jambo kama hili litokee kwangu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Unaona, anakurejeshea kile ambacho ulitakiwa ujisikie, ile furaha ambayo ulitakiwa uwe nayo, hiyo ndio anaileta kwako. Kwa namna ipi sijui, lakini itakuja. Kama ni kwa kupangua hiyo ndoa isambaratishwe, inawezekana ikasambaratishwa au huyo huyo uliye naye akabadilishwa, inawezekana. Unaona? Sasa sio kwa hilo tu, hata kwenye mambo ya uchumi, mtu labda kazi. Nilikuwa naangalia kwenye Instagram, mzee mmoja alikuwa amezeeka, anauza visamaki vyake kule Mbeya, maeneo ya Songwe. Akakutana na kijana mmoja, mbea, baba, naomba nipe samaki. Akampa kile kipande cha, akamwambia sina hela, naomba tu kipande cha samaki. Mzee yule mzee kakusanya akampa. Akasema, baba, kwa sababu ya huruma ulionayo mimi nilikuwa sihitaji samaki, hebu chukua kama 20,000 30,000. Yule baba akashukuru mpaka kalia machozi, akapiga na magoti.
Kumbe anamchukua kwenye kamera. Sasa baadaye akairusha ile clip kwenye, kila mtu aliyeiona alisikia mzigo wa kumsaidia yule mzee. Ni mzee miaka kama 80. Watu wakaanza kurusha pesa. Ikabidi azikusanye waende kwa huyo mzee tena kumjengea nyumba kuanza, yani ni pesa zinakuja sasa kwa yule mzee. Unaona jinsi Mungu anaweza kaabadilisha maisha ya mtu kwa namna yoyote ile. Hiyo mimi niliona kama namna mojawapo ambayo Mungu kwake yote yanawezekana. Unaona, Mungu anaweza kukubadilishia maisha kwa sekunde yoyote. Unachotakiwa muamini Yesu. Sasa shida watu wanayaangalia maisha wanayoyapitia badala ya kumwangalia Yesu. Sasa unapojiconnect na Mungu vizuri, mahusiano yako yanakuwa mazuri na yeye. Badala ya kuangalia mwiba ulionao, unaangalia alichokifanya Yesu. Kwamba haijalishi napitia hizi changamoto, lakini kuna mpango kamili katika ulimwengu wa roho ambao ulitakiwa mimi niishi. Kuna maisha ya kwangu, kuna mtu ameyashikilia, kuna mahali yamefungiwa, kuna eneo yaliharibika, mimi sijui. Ninachojua na kutazama wewe Yesu ambaye ulikuja kwa ajili ya kunitoa kwenye mpango fake, kunirudisha kwenye mpango origin. Tumia nguvu zako zote, akili zako zote kwa huyu Yesu. Badala ya kumwambia nitoe huku nifanye hivi, achana na hizo. Ndio maana akasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine yatakuja tu. Sasa wengi wanayaangalia hayo mengine badala ya kumwangalia Yesu. Na ombi kubwa ambalo unatakiwa kumwomba Mungu kwamba Mungu, najua niko hapa duniani kwa ajili yako. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Mimi si ndio umeniweka hapa duniani? Kuna vitu ambavyo natakiwa kuvifanya hapa duniani, na kweli unakuta vinakukereketa. Unatamani ungefanya hivi, unatamani ungesaidia hawa, lakini hali yako yenyewe ni mbaya. Sasa ng'ang'ana na huyu Yesu mwenye uwezo wa kukubadilishia maisha. Usilazimishie yabadilike kwa wakati. Sasa watu kuna maombi mabaya ambao wanaomba kwa tamaa zao wenyewe. Unaomba kwa jinsi unavyoona wewe. Hebu rudi kwenye kusudi la Mungu. Mbe Mungu, ninataka nirudi kwenye kusudi uliloniitia. Badala ya kusema fulani ndio amefanya hivi, huyo amefanya hivi. Tulia. Mwambie Mungu, nataka lile kusudi lako. Hata ukiamka kila asubuhi, Mungu hukunipa hii hewa kwa bahati mbaya. Ninajua leo niko hai, nina uzima, wengine wamelazwa hospitali, lakini katika hali hii kuna jambo Mungu litaka nilifanye leo. Kuna vitu litaka nivifanye. Haijalishi niko kwenye mazingira gani, lakini mradi nimekukubali na kukufuata wewe, liko kusudi kwenye maisha yako. Baada kuibuka na mahoja kibao, ajenda nyingi. Mwenye kampuni ndiye anayejua kampuni inaelekea wapi. Wewe ni mwajiriwa tu hapa duniani. Hebu msikilize sana mwenye kampuni ambaye ni Yesu, kwamba nimepewa fursa ya kuishi leo, nifanye nini? Hiyo itakusaidia sana kutokuwa na stress hapa duniani, na majibu yako utayaona yako wazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna swali jingine?
Mimi nasema hivi, kuna hao ambao wamepata neema kama jinsi wanavyosikia neno la Mungu, na wanapotembea katika maisha wanaona kama maisha kwamba ni yani sio kama jinsi anavyotakiwa aishi. Ndipo hapo wanapogundua na kumtafuta Mungu. Na kuna wale ambao hata kumtafuta Mungu, yani hata ni ile tu anamsikia hivyo. Je, watu kama hao tunawaambiaje ili waweze kutoka huko?
Ndio kazi tuliyopewa. Enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kazi tuliyopewa ni kupeleka habari njema kwamba jamani, hayo maisha mnayoyaishi sasa, shida na hao ambao wanatakiwa kupeleka habari njema wamebeba habari mbaya. Yaani wewe ndio umepewa habari njema.
Unaona? Lakini kichwa chako, mawazo yako hata hayana habari njema. Wewe mwenyewe tu. Yaani tutakiwa ukienda kwa mtu aliyeokoka unapata, unajua sijui nikwambie kitu gani. Mungu ametuweka kwa kusudi. Sawa?
Amen.
Mimi kuna saa nyingine unaweza kukuta inanitokeaga hiyo, sio kila wakati. Naweza nikawa na 10,000 hapa, lakini mwingine akaja analia shida, bado namuona amekata tamaa, nasikia neno mtie moyo.
Amen.
Naanza kumwambia uzuri wa Yesu, wema, jinsi Mungu anavyoweza kukutoa hapo. Nakwambia hii 10,000 niko tayari niitoe, sawa, ili huyu angalau apande kiwango fulani.
Amen.
Mimi najua kwangu mimi tayari tunapatana vizuri na huyu Yesu, yaani na uhakika naye sana.
Amen.
Kifanya kitu cha namna hiyo, Yesu anafanyaga vitu vya kushangaza sana. Siku moja nilifanya kitu cha namna hiyo, ghafla nimemaliza nasikia tu simu inaita, bado huko hapo ofisini, nakuja sasa hivi. Tangu siku hiyo kazi yangu kubwa ni kuwapa watu habari njema na matumaini ya kwamba yako kwa Yesu.
Amen.
Sasa sio afadhali na wewe, mimi mwenzako, yani hapa nilipo basi tu. Tuko kwenye upande mzuri sana wa Yesu.
Amen.
Ana majibu. Sisi ni tofauti na watu wa ulimwengu huu. Sisi tuko mikononi mwa Yesu. Yale mateso au ile huzuni ambayo maisha ambayo adui aliyakusudia kuwatesa watu sio ya kwetu.
Amen.
Sisi tunachotakiwa ni kutafuta ufalme wa Mungu, yani kuyatafuta mapenzi ya Mungu. Ni nini? Kusudi lako ni nini? Sio kwamba mtu akiwa anapita kwenye mateso basi Mungu hayuko pamoja naye. Mbona Paulo aliambiwa nimekuita kuteseka kwa ajili yangu. Enjoy. Kwenye hayo hayo. Ina maana kuna mazingira utakutana na watu wana. Sasa kitu unachotakiwa ni kwamba unanipitisha kwenye hali hii kwa ajili ya nini? Sasa ukishajua kwa nini unapita kwenye hali hiyo, utaenjoy hiyo hali.
Amen.
Maana Mungu yuko pamoja na wewe. Unaona? Kuna watu wanasema ukutane na wakuu. Unashangaa umeteuliwa kwenda Ikulu. Unaona? Utashangaa ukutane na watu ambao hata hawajui chochote. Shangaa ghafla umepelekwa kijijini huko. Unalima vitunguu. Unakutana na Wahadzabe, mnapiga story. Mungu anaweza akakupeleka kona yoyote.
Amen.
Maisha au type style ya maisha au gari tunazoendesha, nyumba tunazokaa, kwa Mungu hazimati chochote. Cha msingi upo kwenye kusudi la Mungu. Kama amekuita kwa ajili ya hiki au hiki, yeye ndio anajua. Kitu cha msingi usiumize sana kichwa kwamba maisha yangu kwa nini yako hivi. Umiza kichwa kwamba kusudi lako ni nini?
Amen.
Ukisoma katika kitabu ya Wakolosai wa pili, mlango wa Kolosai mlango wa pili mstari wa 13 anasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Yaani ina maana ukiwa hujaokoka we umekufa. Sasa unapookoka ina maana uko hai sasa. Unajielewa, unajitambua. Akiisha kutusamehe makosa yote. Cha kwanza, tunasamehewa makosa yote. Sasa baada ya kusamehewa makosa yote, anasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
Baada ya kusamehewa, kuna mashtaka ambayo uliandikiwa. Yaani kuna maandishi ya kubadilisha historia yako. Ulipokuwa unakuja duniani ulikuja vizuri sana. Utakuwa nabii mkubwa, utakuwa sijui nini, utakuwa na hiki, utakuwa na hiki. Kabisa vyote viliandikwa. Lakini ukaja ukakutana na mashtaka. Naambiaga ndio maana katoto huwa kanalia sana kanapozaliwa. Kanakuta wengine wanasema wewe ndio utalisi uchawi. Wewe kwenye ukoo huu, wewe ndio utakuwa hivi na hivi. Wewe jamani, mbona huko sio kazi niliyopewa? Kwa hiyo unafika unakuta umebadilishiwa kabisa historia yako. Sasa hizo hati za mashtaka nazo Yesu alizifuta pale msalabani. Akasamehe makosa yote na kuzifuta hati za mashtaka na ule uadui na Mungu. Sasa hivyo vitu tunaposema hizo hati za mashtaka zinakuwa ndani ya damu yako, kwenye DNA yako, kutokana na ukoo uliozaliwa. Yeah, kama umetoka ukoo wa wachawi, wa watambikaji, wa aina hii, hivyo vitu vipo kwenye damu yako, ni vimashtaka mbalimbali ambavyo viko ndani yako mwenyewe vinakushtaki. Maana kuta mwingine amezaliwa ni uchungu tu umejaa huko ndani. Sasa baada ya kusamehewa dhambi na kuingia sasa kwenye mfumo wa Yesu, hivi vitu vinaanza kutolewa, vinaanza kupanguliwa kimoja baada ya kimoja. Sasa viliingiaje kwenye maisha yako hayo mashtaka? Kuna wengine walitoa sadaka, sadaka zinaendelea kudumu mpaka na wewe ulikozaliwa, au hata wewe mwenyewe ulishiriki. Kuna maagano yalifanyika, matambiko mbalimbali, na wewe ukachanganywa mle. Kuna viapo vilifanyika kwamba sisi kwenye ukoo huu hivi na hivi. Mwingine sababu ya kosa fulani akatamka maneno mazito mazito, na wewe yanakufuatilia. Na hivi vitu vinakuwa na wasimamizi na walinzi, wapo analinda. Maana hayo yote huwa nakutana nayo tunapoombea watu, tasikia wote wametoka, tumebaki sisi walinzi tu tunalinda hapa. Sasa ndio maana unatakiwa kuomba wala usikate tamaa. Endelea tu kuomba. Mungu anakufunulia kingine, endelea kuomba. Kadri unavyoomba, hujui una mashtaka mangapi. Nakuta kesi zingine zinadumu muda mrefu, likiisha hili umeshafutiwa mashtaka haya na haya na haya, bado haya. Unaona? Lakini kwenye ulimwengu wa roho tunaambiwa tulishafutiwa. Yaani hiyo kesi haipo, japokuwa vigezo na masharti kuzingatiwa.
Haipo. Sasa kama haipo, kwa nini inaendelea kutufuatilia?
Kwa sababu wewe una maamuzi. Sawa? Mungu hakulazimishi, ufanye kwa hiari yako na uchukue hatua. Ile unaambiwa uwezekano wa kutoka huko upo, lakini sasa maamuzi yako ndio yanayofanya lazima uingie, uombe, upeleke document na nini na kila kitu. Ukisoma mstari wa 15 anasema akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula, vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu ya mwandamo wa mwezi au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Anajaribu kurudia sheria mbalimbali na nini na nini. Sasa Mungu atusaidie sana kwamba hizi hati za mashtaka ziondoke kwenye maisha yetu. Na tunajuaje kwamba tuna mashtaka? Ni kadiri unapoenda mbele za Mungu, Mungu anaanza kukufunulia mambo. Kumbuka ni wiki iliyopita mamangu mzazi alinipigia simu akasema, mwanangu, nimeota ndoto moja ya ajabu. Nimeota umezungukwa Na watu wanasema ashtakiwe huyu, ashtakiwe, amefanya, kila mtu anasema cha kwake. Sasa nikajitokeza mimi nikasema huyu ni mwanangu, ametoka kwenye tumbo hili, mimi ninamjua vizuri. Yuko nikawa na kutetea na kutetea mpaka nimeamka usingizini. Nikasema ha mama, safi sana. Sasa tuingie kwenye maombi kufuta hati zote za mashtaka ambazo zina nishtaki mimi kwa namna yoyote ile. Unaona? Kwa hiyo vindoto kama hivi unaweza ukavipuuzia. Au mwingine anaweza kaota amekamatwa na trafiki. Sasa kumbe sio trafiki wa hapa wa kawaida unaambiwa. Au mwingine anaota anafukuzwa, anajificha, yani akiona tu huko anakuta ametokea mtu mwingine, ametokea mtu, anaendelea kukimbia. Kwenye ulimwengu wa roho kuna mahali ulifungiwa, ni kama unatoroka sasa. Na uko kinyume cha taratibu, wana uhalali wa kuendelea kukumiliki. Napoingia sasa kwenye maombi kama haya, kuita damu ya Yesu initakase, inisafishe, unajitoa kwenye hivyo vifungo vya kila aina.
Amen.
Kitu kinachotakiwa ni kuzingatia kwamba ni mambo gani. Kama leo niliota nipo kwenye kazi moja ambayo nilikuwa nafanyaga zamani sana, ila naona nimetoka, ila nawaangalia tu wanavyohangaika na document. Sasa bosi wao ni mkorofi sana na namfahamu, anawakurupusha. Mimi kazi yangu naangalia tunazunguka na nikasema kwanza nilienda kutafuta nini, maana kuna vitu vyangu vilibakia huko tayari. Kwangu mimi naingiza kwenye maombi ya kuondoa chochote kinachonifuatilia kutoka huko. Kwa hiyo tusidharau sana mafunuo tunayoyapata, yanatuonyesha ulimwengu wa roho ni nini kinaendelea.
Amen.
Nitasoma andiko la mwisho, vitu ambavyo wachawi wanavifanya kwa kuwekea mashtaka yao. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6 mpaka wa 11. Matendo ya Mitume 13. Vitu ambavyo vinafanywa na wachawi kwenye maisha yetu. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6. Anasema hivi: walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo. Naona huyu alikuwa na vyeo viwili vyote, mchawi na nabii wa uongo. Sasa ndivyo wanavyofanya manabii au wachawi wakati mwingine. Acha jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Kitu wanachokifanya wachawi sasa, wewe kiu yako ni kufuata neno la Mungu, uishi kama neno linavyotakiwa. Sasa, lakini Elima yule mchawi au nabii wa uongo, anasema akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Yaani unafika mahali unakata tamaa na wokovu. Sasa ndilo nguvu za kichawi inachokifanya. Hiyo nguvu, unafika mahali unauona wokovu ni mgumu. Yaani sasa hivi ili yaani unaanza kuonea shaka maisha yako wa kuokoka, na unaanza kuwatamania watu walioko duniani huko. Yaani ukiona huo moyo unajua umelogwa. Ukianza kuwatamania watu wa mataifa, heri fulani, ona sisi ndio tunasota huko hivi. Anasema lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho, akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote. Haki yako yoyote ile, wachawi hawapendi upate haki zako. Pia anasema huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Njia zako zilizonyoka, wachawi kazi yao ni kuzipindisha tu, kuzipindisha tu, kuzipindisha tu.
Na ukiona mambo yako yanapinda tu, ikilinyooka hivi kimekwenda hivi, vyote hizo ndio kazi za wachawi na mashtaka yao na vitu wanavyovifanya. Lakini tunaweza tukawashughulikia kwanza kwa kutangaza katika ulimwengu wa roho kwamba nimesamehewa dhambi zote. Na kuna wengine watakukumbusha vitu vingi sana. Au wakati mwingine kama tulivyosikia yule amevalishwa vazi, amevuliwa vazi la utakatifu, unashangaa tu hamu ya dhambi inakuendesha. Toa hilo vazi. Ukisoma kwenye Danieli 6:4 mpaka 5 utaona jinsi walivyokuwa wanamtafutia vitu vya kumshtaki, wamzambishe tu, wamkamate. Sasa kitu ambacho unaweza ukasimama nacho ni katika Isaya 7:7, kufuta hizo hati za mashtaka na kubatilisha hayo mashauri yao ambayo yanaletwa kwenye maisha yako kila siku. Sidharau sana mambo ya mafunuo, maono na ndoto. Anasema Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ndiyo maombi yako, kwamba neno hili halitasimama wala halitakuwa, kwa sababu Yesu ameishamaliza kazi. Hati zote za mashtaka mlizonazo juu yangu, si wakati wangu wa kulia, ni wakati wangu wa kutangaza msimamo, kwamba vitu ambavyo Mungu amevikusudia kwangu ni hivi na hivi.
Amen.
Tena penda kujiongelesha hivyo, kuona hivyo, kusema hivyo. Usiruhusu wazo la shetani kukuonyesha mipango yake, kwamba unaenda kuaibika mama, unakwenda kuadhirika, yaani sasa ndio utashangaa, hii inakumaliza. Haya ni mawazo ya shetani. Cha Mungu kinasema nimesamehewa, hati ya mashtaka imefutika, na hivyo vyote vya adui havitasimama. Mungu ana mpango na maisha yangu na ana makusudi makubwa sana.
Amen.
Kuna mahali nataka nifike. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa kuwa ulitusamehe na kufuta hati za mashtaka, japokuwa tunakutana nazo kila kukicha, maana mshtaki wetu anazunguka huku na kule akitafuta mtu ammeze. Lakini asante Bwana, umetuambia tuwe thabiti katika imani ili tuweze kushinda hila zake zote. Baba, fungua macho yetu, kila mmoja aone, ajue ni wapi anashtakiwa, ni wapi ametegwa, ni maisha gani sio ya kwake. Endelea kufunua Baba kila kilichofichika kwenye maisha yetu. Tunatamani tuishi maisha yanayokupendeza hapa duniani, tutembee katika mapenzi yako, tukalifanye kusudi ulilotuitia hapa duniani. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen.
Barikiwa na Bwana.
Amen.